Mheshimiwa Waziri, umezungumzia swala la historia. Hivi karibuni simba wa jina Bob Junior aliyekufa siku za karibuni, tumeona mataifa mbalimbali, vyombo vya habari zikichukua habari zake kama simba ambaye ni shujaa. Hivi ni kweli Mheshimiwa Waziri, hatuna mashujaa hapa Tanzania ambao watapewa majina kama huyo simba aliyekufa, ambaye pia watoto wake wanaitwa Rihanna na majina mengine ya kizungu? Hatuna watu mashuhuri kama kina Mkwawa, wakina Mwansasu, wakina Mwakatumbula, wakapewa majina hayo na mwisho tukaweza tukafanikiwa. Swali la kwanza. Swali la pili, Mheshimiwa Waziri, ukishasema historia, Livingstone na majina mengine kama hayo, tuna machifu maeneo yale hawezi kupewa majina kama hayo, na ni lini serikali italeta mswada wa kuweza kubadilisha majina kama hayo yaliyopewa wakati wa kikoloni ili watu wetu waweze kupewa hizo nafasi na majina yao ya Kiafrika yakasimama zaidi?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sophia Mwakagenda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nimkumbushe tu Mheshimiwa mbunge kwamba utalii wa Tanzania au utalii wowote pale hapa duniani ni utalii unaohusisha wazawa kwa maana ya wenyeji, lakini pia na watalii wa nje. Tunapotumia majina maarufu hatutangazii wa Tanzania peke yake, tunatangazia ulimwengu. Kwa hiyo ile historia inabebwa kiulimwengu. Kwa mfano tunamchukulia Bob Junior ambaye ni simba ambaye amekufa hivi karibuni na alikuwa na watoto wake, mmoja alikuwa anaitwa Rihanna. Tunapotumia jina Rihanna, ina maana hata mtalii anayetoka Marekani anaweza kuja kumwangalia Rihanna. Lakini tutakapompa let's say Masanja aliyesimama hapa, watakaomfahamu ni wa hapa hapa wa Tanzania. Kwa hiyo tunatangaza utalii duniani ili kuonyesha jinsi gani Watanzania tumejaliwa na rasilimali tulizonazo hapa nchini. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.